Sasa mbiu ya kudunda dunda nyugani imeshalia makinika, tuende niite Joshua Makori, na kwamba kundi la kwanza la timu ya taifa ambayo itashiriki makala ya 7 ya michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola limewasili Trinidad na Tobago tayari kuanza mawindo ya nishani. Kenya itawakilishwa na jumla ya wanamichezo 38 ambao watashiriki nyanja 7 tofauti. Timu hii ambayo inajumuisha waendesha baiskeli, raga ya kinadada, wanariadha walemavu na wakimbiaji ilikita kambi ya mazoezi ya majuma mawili katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Wakati huo huo, wanavoliboli wa ufukweni, triathlon na waogeleaji walikuwa kambini kaunti ya Kilifi kujiimarisha. Hafla ya ufunguzi itafanyika Trinidad tarehe 4 mwezi huu Agosti, huku ile ya kufunga ikifanyika Tobago tarehe 11.
Nafurahia kwa kufika Trinidad Tobago. Flight imekuwa poa na tumefika salama. Yeah. Natarajia matokeo yenye tutaanza hiyo race on date 5. Natarajia kushinda. Yeah, podium. Ndani yetu tumeiona na bili tumeipanga venye tutakabiliana nao. Yeah, nimeona wengine wamejiandaa, wamekuja na vitu zao, vifaa zao. Yeah. Morali ya team iko sawa. Team Kenya.
What I'm looking forward to the games is a good start. And of course, all eyes are on the medals, and we're really hoping that the athletes will put their best foot forward and just get whatever we are here to get. Our goals are already set. We've had our trainings, we've had our preparation, so we are all set on the prize.